Pamoja na wawakilishi wa koti mbalimbali leo wamekashifu vikali na kulalamikia hali duni ya usalama wakati wanapotoa hukumu mahakamani. Hii ni baada ya hakimu Monica Kivuti kupigwa risasi wiki iliyopita akiwa mahakamani. Koome alizungumza katika ibada maalum ya kumkumbuka hakimu huyo aliyeenziwa kuwa na juhudi zake za kuhakikisha haki imetolewa kwa wakati wowote bila kuegemea upande wowote. Ibada hiyo pia ilihudhuriwa na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu, rais wa chama cha wanasheria nchini LSK Faith Odhiambo, Renson Mulele Ingonga, huyu ambaye ni mkurugenzi msaidizi wa mashtaka ya umma na viongozi wengine.
My soul, my soul, it is well, it is well.
In this institution, we have been talking security forever. We have excellent reports on what should be done to secure us as we discharge our responsibilities. Those reports are not even worth the paper they are written on. We have done nothing. And so for how long are we going to do nothing about our lives? Our lives matter. They matter.
Those who knew her well laud her as a firm, fair, and hardworking judicial officer dedicated to the cause of justice. She had no dent during the time she served as a judicial officer. And as JSC, we send our condolences to her family, the Makadara family, and the judiciary as a whole.
In the immediate phase, we have, as a judiciary, engaged the Ministry of Interior and National Administration and the Office of the Inspector General of Police to deploy additional officers to reinforce the Judiciary Police Unit and reorganize it into a fully fledged police unit under the leadership of a senior commanding officer with fully functional secretariat.
Tukiwa bado kwenye maswala